Hiki ni kisa kifupi cha mazingatio kinachoitwa Usilipe Ubaya kwa Ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Naam, sikiliza na ujifunze. Kulikuwa na mama mmoja tajiri ambaye hakujaliwa kupata watoto. Alijenga nyumba nzuri na alikuwa na maisha mazuri kabisa. Karibu na geti lake aliishi mama mjane aliyejenga nyumba ndogo ya mbao. Mama tajiri hakupenda kuishi karibu na mjane yule masikini. Aliona nyumba ile ndogo karibu na kwake ilimshushia heshima mbele ya marafiki zake walipomtembelea. Alitumia kila hila kumuondoa mama mjane, lakini alikwama. Mara kadhaa aliwatuma wafanyakazi wa ndani kwake kwenda kutupa takataka mbele ya nyumba ya mama mjane ili tu akaraike na kuhama. Lakini haikuwa hivyo. Mama mjane mara zote alitabasamu na kumsalimu kila walipoonana. Siku moja mama tajiri aliumwa sana, hakupata mtu wa kumfariji kabisa. Alikaa katika upweke mzito. Asubuhi moja alitembelewa na mama mjane. Mama mjane alimsogelea na kumpa pole, kisha akamkabidhi maua mazuri kama ishara ya kumfariji. Mama tajiri alifurahi sana kwa zawadi ile, ilimpendeza mno. Akamuuliza, na haya maua ya gharama umenunua wapi? Mama mjane akamjibu, huwa naokota matakataka yanayotupwa katika nyumba yangu na kuyafanya mbolea katika bustani yangu. Hapo ndipo nimechuma maua kadhaa na kukuletea ya kufariji jirani yangu mpendwa. Huwa ninapata oda ya kupeleka maua mengine katika sherehe mbalimbali na kunipatia pesa. Mama tajiri alitokwa na machozi baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mama yule mjane. Akahuzunika sana na kujuta kwa Mola wake. Naam, jifunze. Ndivyo ilivyo pia katika maisha yetu. Watu hututupia na kusambaza maneno mabaya kama takataka wakizani tutachafuka, lakini inashindikana. Tunazidi kupendeza kama yalivyo maua. Wanatufanyia mengi mabaya na yanakuwa ni ngazi nzuri kwetu kupanda juu kabisa. Usiumie unapotupiwa takataka, zifanye kuwa maua, zifanye kuwa faraja na upendo. Usijibu neno baya ambalo si kweli linaporushwa kwako. Jibu ukimya, toa tabasamu maridadi na daima onesha furaha ukikutana nayo. Utawafunza watu kitu. Usijaribu kulipiza kitu kabisa. Waombee tu, maana hata mwana wa Adamu hakuwahi kuiba, kusengenya, kutukana au kumfanyia mtu ubaya, lakini bado walimdhihaki. Sembuse mimi au wewe? Mbarikiwe sana na muwe na moyo wa kusamehe wabaya wenu. Jina langu ninaitwa Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Asante na kwa heri. Hiki ni kisa kifupi cha mazingatio kinachoitwa Usilipe Ubaya kwa Ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Naam,